Ni kati ya picha za mtandaoni zikiashiria hasira za Wakenya kuhusiana na tukio hilo hiyo jana.
Tumeshangazwa sana, tumehuzunika na jambo ambalo lilitendeka kule upande wa Soysambu ambapo wanyama kadhaa wameweza kuaga dunia kwa ajili ya upeketevu wa mashirika mbalimbali ambayo yanasambaza stima kwa hiyo ranch ya au conservancy ya Soysambu.
Akizungumza na vyombo vya habari, meneja wa mauzo kutoka shirika la umeme nchini KPLC Henry Pwani amesema kuwa nyaya za umeme zilizopelekea vifo vya twiga hawa zimekarabatiwa.
We are doing repairs, what we call preventive repairs or corrective repairs for the area that the accident occurred yesterday, part one. And from now, what we'll do in the next 1 week is to quickly assess all our wildlife habitats within Nakuru and find out areas that require our attention in terms of reinforcing the infrastructure. And for the Conservancy, Soysambu Conservancy specifically, we're giving ourselves 1 week to have finished the necessary preparations and a period of probably 1 month so that we can make corrections in all other areas that requires the corrective measures that we've done, like at the spot of the accident.
Aidha, Pwani amesema kuwa shughuli hii itaendelea kufanywa katika maeneo yote yaliyo na hatari kama hii ili kuzuia maafa zaidi.
The key thing that we are protecting is animals, and therefore the height of the existing lines is critical. And this is one of the defects that caused. The animal, the giraffe did not touch the lines. They simply breached the clearance by some small margin, and that is what caused the accident that we experienced.
Vifo hivi vikizua mjadala mtandaoni kuhusiana na usalama wa wanyamapori kote nchini.
Na wakati huu ambapo kumekuwa na huo uteketevu ambapo wanyama wanapigwa na waya za stima ama nyaya za stima wakivuka, wanyama kama jirafu ambao ni warefu wakivuka wanapigwa ama ile inaitwa electrocution na waya za stima, tunasema ni jambo mbaya sana. Tungetaka wale ambao ni washikadau, wahusika wote waweze kuangalia hilo jambo ili kuweza kuwa na jambo la kuweza kurekebisha mahali ambapo kuna shida na haya maneno.
Kufikia sasa twiga 11 wamefariki kwa chini ya miaka miwili iliyopita, twiga hawa wakiwa kati ya wanyama ambao maisha yao yapo hatarini zaidi ulimwenguni. Nikiripotia K24 saa moja kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.
Twiga giraffe twiga.